Tuwe wanyonge na mi nafikiri pointi ya pointi au uthamani wapewe ligi ya Zanzibari. Iko perfect sana ligi ya Zanzibari kabisa, yani ligi ya Zanzibari bwana Mavara iko perfect sana kuliko ligi ya Tanzania bara.
Kweli eh?
Ligi ya Tanzania bara ni magumashi mtupu na imeoza kabisa yani. Yaani imeoza basi tu kwa sababu ndo hivyo nini, lakini Zanzibari ligi yao imenyooka. Yaani haina kona kona, haina ubabaishaji.
Mashehe wengi kula.
Kule ni mashehe wengi, lakini wanatumia ligi yao kwa ubora zaidi. Lakini Mavala, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Young Africans wanatumia akili nyingi sana, na mimi niwape kwanza hongera kwa kuweza kuendelea kusimamia msimamo wao. Simba ni matapeli. Yaani kuna Watanzania wengi wanataka kuona hili dabi kuailisha kwake na hii ligi jinsi inavyoendaenda, watu jinsi wanavyoenda, shirikisho wanavyopambana. Simba ni matapeli wazuri sana. Utapeli wao Simba ni wa kusoma Mavala. Kwa mtu ambaye hana dimbili hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Simba ni matapeli wa kutumia akili. Tambua huu mchezo wa dabi yeye ndo kaanzisha. Kachokonoa bodi ya ligi kanasa kwenye mtego wa Simba. Alivyojitoa Simba amebaki bodi ya ligi. Na ndio maana mpaka leo bodi ya ligi ananing'inia kuhusu hili swala. Yeye ndo kashtakiwa. Viongozi wa Young Africans wanamshtaki bodi ya ligi kwa nini kailisha mechi kinyume na taratibu na sheria za mpira wetu wa miguu. Bado Simba yeye kajiweka pembeni, na alivyoulizwa kwa nini hukupeleka mechi uwanjani, timu uwanjani, jibu lake ni moja tu: sisi hatukuweza kupeleka mechi uwanjani kwa sababu hatukuweza kupeleka kikosi chetu kwa sababu bodi ya ligi wameahirisha mechi. Umeona sasa, bado wana utapeli.
Kwa kachokonoa kakaa pembeni
Simba kachokonoa, amekaa pembeni. Umeelewa? Katesti pale mitambo tuone nani atakayenasa kwenye mtego. Sasa amenasa baba ambaye ni bodi ya ligi.
na TFF.
Umeona? Na TFF wapo kwenye kitanzi, wamekaa pembeni na ndo wanasikilizia, na ndo maana nakwambia Simba ni matapeli.
Alafu wao wanasikilizia
Mimi nakwambia ukweli, Simba ni matapeli. Na huu utapeli huu anaotengeneza huu sio Mo wala sio sijui nani ule nani sijui mwenyekiti wa
Mangungu.
sio Mo, sio Mangungu wala sio Try Again. Huu utapeli Mara Mavala unatengenezwa na Ahmed Ally, msemaji wa Simba. Mimi nakwambia Ahmed Ally ndio anatengeneza huu utapeli wa kuvuruga kuivuruga hii dabi. Ndio nakwambia ukweli, Simba ni matapeli. Tazama utapeli ambao umeufanya juzi kati ya Mashujaa. Mavala ulikuwepo kwenye jukwaa pale, ulikuwepo kabla ya mchezo. Ahmed Ally kazungumza wazi, tutashika mpaka simu zetu, tutamulika uwanja, lakini lazima Simba tupate matokeo. Kwa hiyo Ahmed Ally anawafanya wazee wa watu kuwapa pressure. Itafikia hatua watu wazee wengine watajinyonga kwa ajili ya Ahmed Ally. Ahmed Ally anatengeneza utapeli wa kipumbavu, anatuharibia soka letu hapa nchini Tanzania. Kosa kombe muda mrefu la ligi, yeye atalipokea kwa sababu ya ulimbukeni wa ukosefu wa awamu ngapi? Awamu tatu. Lakini ukitazama sasa uthamani wa kombe lilivyo, uthamani, ili kombe liwe na thamani Mavala, ni lazima watu walitolee jasho, ni lazima watu waone kwamba hili kombe tumepishana pointi moja, kulipata sio rahisi, kimenyeke pale ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ili kombe liwe na nini? Na uthamani. Lakini kombe la mezani halina uthamani Mavala, halina mvuto. Hata paredi yenyewe, nafikiri paredi nzuri itakuwa labda Simba akirudi na kombe la shirikisho.
Sio la ligi.
Sio la ligi.